Shughuli ya kuruka ukuta ilikuwa jana usiku katika shule ya upili ya Anestar iliyoko katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru. Wanafunzi wa kidato cha nne ambao wanafanya mtihani walitembea mwendo wa kilomita 3 na kuingia shule ya wasichana ya Anestar Precious. Kulingana na taarifa za wapelelezi wa DCI, wanafunzi hao zaidi ya 100 walikwepa kamera za CCTV, walinzi na mwishowe kutokomea gizani na kuingia shule hiyo kwa lengo ambalo halijatambulika. Kwa kuhofia usalama wao, wanafunzi hawa wa kike walipiga kamsa na kuwajulisha walinzi waliowapigia maafisa wa usalama kutoka kituo cha polisi cha Githioro. Kulingana na taarifa, juhudi za maafisa wa polisi kuwafurusha wanafunzi hao hazikufua dafu baada yao kukataa kuondoka katika mabweni ya wasichana hao. Iliwabidi maafisa wa polisi wafyatue risasi hewani ili kuwatawanya wanafunzi hao. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Nakuru Erastus Mbui amesema kuwa wanafunzi 60 walikamatwa wakirejea shuleni baada ya tukio hilo.
Ni 70 of them. Of course, 10 of them are those who were arrested, and the other 60 were intercepted in the morning as they were trying to return back to school, having spent the night out. And the school population is huge, so probably because of the expression of this pressure in being in school, we don't want them to disrupt the other learners who are willing to continue with learning without any disturbances. So it is now upon their parents who will be able to make arrangements for where they can stay, as their only consideration to enter the school is being candidates.
Juhudi zetu za kuzungumza na maafisa wa elimu na mwenye shule hizi ziligonga mwamba baada yao kutopokea simu zetu. Kigodho Mwangi, K24 Weekend kutoka kaunti ya Nakuru.
Which reasoning is that?